Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, na asubuhi ya leo niruhusu tupate kuingia katika himizo letu hii leo, na nikawa na tafakari tu. Unajua tumekuwa katika kitabu cha Kutoka kwa muda tukijifunza mengi kuhusiana na Mose, na sijui kwa nini nikawa nafikiria tumefika ukingoni turuke kwa swala lingine, lakini Mungu akanirejesha tu pale pale katika kitabu cha Mose. Lakini basi tabii turudi nyuma kidogo, tumekuwa katika ile chapter 13, chapter 14 pale juu kidogo, na niruhusu turudi katika chapter 3. Chapter 3 ya kitabu cha Exodus tupate kujua mengi zaidi. Nafikiria for the remaining part of the week tutakuwa pale from today, which is on Tuesday, mpaka Friday nafikiria, ama vile Mungu atatuelekeza. We are ready for anything, kwa sababu si kwa masomo bali ni kile Mungu ana drop ndani mwangu, basi ndicho mimi hukupa kwa jina la Yesu Kristo. Na natumai basi kwa wakati huu basi itakuwa ni wakati mwema tupate kujifunza kile Mungu ametupa. Naam. Kwa hiyo basi kama ndio wajiunga nasi, kabla tusome, tutakuwa nasoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Niruhusu tuende hadi mstari wake wa 4. Twende mpaka verse 4. Itakuwa vema zaidi, tuendeleze hapo kesho zaidi na zaidi. Kwa hivyo kama ndio unajiunga nasi, ili usiachwe nyuma, kwa wale ambao waliachwa nyuma from last week, unaweza rudi nyuma himizo kama 6 from Monday last week, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, alafu yesterday which was on Monday, basi hizo zote maana wanaweka weekdays, hizi weekend tunaweka mapita pita na vijimambo. Kwa hiyo basi ni sawa. Kwa hiyo basi from Monday to Friday, then yesterday which is on Monday, pate kuendeleza, itakuwa vizuri zaidi, usiachwe nyuma. Kwa hivyo popote pale ulipo na kusihi hivi, make sure umesubscribe ili usibaki nyuma. Subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu kuna alama ya kengele inaitwa notification bell. Ndio usiachwe nyuma, tukiweka chochote unakuwa notified through the Gmail ambayo utakuwa umesign in nayo. Na hivyo basi, hivyo tu, no charges, no nothing, hivyo tu, alafu unakuwa notified. Kazi yako ni kusoma, alafu tena inarahisisha kwamba unapotumiwa email unatuma pamoja na link. Ndio wakati unataka a specific message, hauendi kwa YouTube channel kwanza kusearch. Una click to your link then nakupeleka direct kwa channel, kwa hiyo himizo ambayo unataka. Kwa hivyo inarahisisha. Please, naomba hivi ili basi kurahisisha mambo. Hapa chini kuna neno subscribe, click neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu copy the link, link ya ujumbe ndio share kwa mtandao wako, ndio tuhubiri pamoja, alafu weka comment yako hapa chini, semezana nami pale, sema amen, na jambo lolote ambalo ungependa kusemezana nami pale, basi inakubalika tena zaidi. Naam, niruhusu kwa pamoja kwa ajili ya muda wetu, naona umesonga kweli, tuweze kusemezana kwa kiduchu tu, tuendeleze pale katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura yake ya 3, Exodus, Kutoka ni Exodus, kwa wale ambao ni wazungu, Exodus chapter 3 from verse 1 to verse 4. Maandiko yasema vipi? Siku moja Mose alikuwa anachunga kundi la kondoo la baba mkwe wake Yethro, kuhani wa Midiani. Mose alilipeleka kundi hilo upande wa magharibi wa jangwa, akaufikia mlima Horebu, mlima wa Mungu. Basi malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea katika mwali wa moto katikati ya kichaka. Mose akaangalia, akashangaa kuona kichaka kinawaka moto na wala hakikuungua. Mstari wa 3. Basi akajisemea, haki ni kioja, hiki ni kioja, hiki ni kioja, kichaka kinawaka moto na kisiungue. Hebu nitazame vizuri. Kwa hivyo akaamua kusonga vizuri, atazame vizuri. Naam, naposoma mstari wa 4, Mwenyezi Mungu alipoona kwamba Mose amegeuka kukiangalia kichaka, akamwita pale kichakani, Mose, Mose, Mose. Mose akaitika, naam, nasikiliza. Na niruhusu nifike tu pale. Napoangalia pale, of course tafsiri zingine katika mstari wa 4 nasema kwamba when the Lord, kwa Kiingereza sema kwamba New King James I believe, when the Lord saw that Moses was concerned. Wakati Mungu aliona, kuna tafsiri zingine zinasema kwamba wakati Mungu Mwenyezi Mungu alipoona kwamba Musa amejishughulisha na moto huo, yani when Moses became concerned, na basi akasema naye. Najiuliza kama Moses angekuwa concerned, aone kichaka kinachomeka, aseme wacha kichomeke tu, msituni kuna mambo mengi, alafu aendelee na safari yake, what could have happened? Nataka tafakari pamoja nami. Angeona alafu akose kuwa concerned. Na ndiposa nikawa na tafakari Katika maisha haya, mojawapo wa jambo ama hatua ambayo unastahili kuchukua ili Mungu aseme nawe, just being concerned, kujishughulisha tu. Wakati ambapo tunatoa, kwa mfano, niruhusu nitumie tu mfano huu. Wakati ambapo tunafika mahali tunatoa fedha kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu, do you think Mungu anahitaji pesa zetu ndio aweze kupata chakula? Do you think Mungu anahitaji hela zako? Do I think kwamba Mungu anahitaji pesa zangu? Wakati ambapo nafika mahali naenda nauza shamba, nachukua hizo mali, kwa Biblia ipo, wanachukua mali, wameuza shamba, wanapeleka kwa ajili kwa miguu ya mitume. Do you think Mungu anazihitaji sana? If God, the same God that I know, alinyeshea wana wa Israeli mana from heaven, wakapata chakula, yani wafanyi kazi wakapata chakula kutoka mbinguni tu, kinaanguka chakula tu wana kila siku. Kama Mungu alinyesha mana from heaven, do I think kwamba anahitaji nitoe shilingi zangu 200 ndio kazi yake iendelee? No. Ndio kwamba Mungu aone nampenda? Hapana, hapana. Victor, siongei vibaya, nataka tuelewane vizuri kwamba kule kutoa ambako unatoa ni kuonyesha Mungu kwamba I'm concerned with your things. I'm concerned with your ministry. I'm concerned with your servants. Wakati ambapo unafika mahali unaona mchungaji ndio huyu unafika mahali unatoa suti yako unampatia. It shows you are concerned. Wakati unapofika mahali, do you think Mungu anahitaji uombe ndiye aponye mtu? Do you think? Wakati mwingine hata mwenyewe anaweza jiombea, lakini wakati unapoenda unamwekelea mkono, ni maandiko. Mungu anaweza kaponya tu. Mtu anaweza kapona tu mwenyewe. Maiti anaweza kafufuka tu. Kama kuna ile maiti iliangushwa kwa mifupa ya mtu ikafufuka, maiti kwa mifupa ya mtu, kwa kaburi la mtu akafufuka. Kwa hivyo basi ninapoangalia anyway, napata kutambua kwamba of course Mungu ametupa mamlaka hapa duniani, na ndiposa basi wakati mwingi he's waiting upon us tuweze kumwambia tunataka hivi. Lakini wakati utapata kwamba si kwamba ni sisi ndio tunafanya fanye, ni kwamba ana uwezo wote, ni vile tu ameturuhusu hivyo. Mara nyingi nimekueleza katika msururu huu, last week nilikuwa nakueleza kwamba Mungu ametupa mamlaka kiasi kwamba anangoja tu mpatie, umweleze Mungu fanya hiki na atafanya. Na kwa sababu ametupa ruhusa, ametufanya yeye ndio director, ameenda kula, ameenda, ametulia, alafu amesema mimi acha nikae hapa kama director ni oversee tu, lakini nataka wewe ndio manager. Site manager. Kwa hivyo wakati amefanya manager, ametoka amekupa mamlaka yote of hiring and firing and doing whatever. Kwa hivyo baada ya kukupa mamlaka, hata akikuja kutembelea hiyo kampuni, si yeye ndiye anasuggest, wewe ndio unasema nataka kuhire huyu, nataka kufire huyu, anasema sawa, done, endelea. Kwa nini? Kwa sababu ya hii, sawa, endelea. Kwa hivyo basi anakuja tu kukupatia an okay, lakini si kwamba anakuja kufanyia uamuzi. Kwa hivyo vivyo hivyo ndio Mungu ametupa mamlaka hapa duniani. Alipo akatoka akatupa nguvu, utasema kwamba the power of life and death kwa ulimi na nini, kuna vile tuna uwezo wa kanyaga juu ya nyoka na ngene isitudhuru na kadhalika. Kwa hivyo alitupa haya mamlaka. Kwa hivyo basi tunapoangalia katika kifungu hiki ni kwamba pale ambapo tumesoma kuhusiana na Mose, inaonyesha kwamba wakati wafika mahali you are concerned na issues za Mungu. Ushaifika mahali ukaona mtoto ambaye ni yatima mpaka ukasikia huruma, unakuwa concerned, na saa hizo huna fedha. Kuna uwezekano kwa sababu tunakuwa concerned, unasikia, na ni kitu ambacho ni genuine kutoka ndani mwako, sio kujifanya huo, ni kitu ambacho kiko genuine. Mungu naye anafanya njia, unapata tu provision, fedha ambazo zitakusaidia kusupport huyu mtu, because just because you are concerned, because ulikuwa concerned. Wakati fulani mtu anafika concerned, unasikia uko kanisani unapata mtu anakalimani, lakini anakalimani vibaya, anakalimani kitu ambacho ni opposite kile ambacho mhubiri anahubiri. Unakuwa concerned, inakusumbua, inakusumbua. Mungu ana create that avenue, Mungu ana create that opportunity, unapata nafasi, unafanya things in the right way. Wow. Naam, wakati unafika mahali, so ili uqualify, Mungu create your position, opportunity, na zaidi Mungu ananena nawe. Sijui kama washaifika mahali watamani kwamba Mungu akapate kuongelesha. Mungu natamani niongeleshe. Na Mungu tuongelesha kwa njia nyingi. Anaweza akatuongelesha kupitia kwa ndoto, anaweza akatuongelesha kupitia kwa neno lake, anaweza akatuongelesha kwa njia nyingi tu. Ushaifika mahali ukatamani. Kile kinanifurahisha ama kushangaza kwenye Biblia ni kwamba anayetamani ofisi ya askofu, bishop, hiyo ni kutamani, anayetamani hivyo tu anapewa. Kwa hiyo basi ni kutamani. Kama hiyo unaweza tamani ofisi ya askofu, kuna vitu ambavyo unaweza tamani maishani, alafu unakuwa concerned. Sijui kama ushatamani Mungu akunenee. Unasikia mtu anasema thus says the Lord. Thus says the Lord. Umesikia mtu anasema mpaka unasikia tamani hiyo kitu. Do you know what? Kule kutamani kunafanya Mungu anena nawe.
Ushaifika mahali uko jangwani, Mungu hajakunenea kwa muda mrefu, hujui utafanya vipi. Umepata msichana, umechumbia mmoja na kuna mwingine amejileta karibu, unajiuliza, mimi nishachumbia yule, huyu anajileta kwa nini? Na huyu ukiangalia anakaa ni kama ametumwa na Mungu. Sasa unashindwa, umechanganyikiwa, unashindwa kwani mimi kule kwingine ni nani alinituma? What should I do? Unahitaji Mungu aongee. It is either yule ndio wa Mungu ama yule ndio wa Mungu. Unaweza ukachanganyikiwa, hujui. Mungu akusaidie. Na usichumbie wawili atego. Mungu akusaidie, akupe hekima. Kwa hivyo basi, kama ushaitamani kunenewa na Mungu, ushaitamani kuelekezwa na Mungu, kila ambacho unastahili kufanya, just be concerned na vitu vyake. Jishughulishe tu na shughuli yake. Wakati ambapo uko pale kanisani unajishughulisha na mambo ya kanisa, huduma, labda kama ni kufagia kanisa, hivyo tu. Kufagia kanisa kufanyi, siwe si wa kwanza kufagia kanisa, lakini kunaonyesha Mungu tu you are concerned. Kutokuwa mwaminifu kwa fungu la kumi si kwamba unamhonga Mungu ndiye akupatie chochote kile, hapana, but inaonyesha you are concerned, kwamba unasema Mungu, whatever I have, everything is all about you. Kwa hivyo Mungu, natoa fungu la kumi kuonyesha kwamba kama si wewe singepata fungu la kumi hii ya kutoa. Kwa hivyo natoa out of what you've given me. So unafika mahali unaonyesha you are concerned na mambo ya Mungu. Unafika mahali unasema, ukiangalia kanisani unaona pale kwa pulpit kuko na shida. Unaamua, unatafuta hela, unatoa pesa zako kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu. Unapotoa hizo hela kwa ajili ya kutoa aibu pale mbele kwenye pulpit, Mungu naye ananena nawe. Mbona niseme hivyo? Wacha tusome tu hapa ninapomalizia kwa ajili ya muda wetu. Naam, Biblia inasema vipi? Inasema pale kwamba katika mstari huo tulikuwa tunasoma, mstari wa 4. Mwenyezi Mungu alipoona kwamba Mose amegeuka kukiangalia kichaka, akamwita. Kwa hivyo alipoona Mose amejishughulisha na kile kichaka kinachoungua, akamwita. Mungu atakapoona, Mungu hajakuongelesha kwa sababu haujakuwa concerned na mambo yake, haujajishughulisha na mambo yake, haujajishughulisha na mambo ya huduma na kadhalika. You are busy with your own things. Uko busy na biashara, uko busy na ndoa yako, uko busy na kazi yako, uko busy wherever. It's not bad to be busy, but are you concerned kuhusu vitu za Mungu? Umepewa uongozi kanisani. Do you do what you're supposed to do as a leader in church? Wewe ni kiongozi wa mama, kiongozi wa wazee, kiongozi wa vijana, kiongozi wa praise and worship, kiongozi popote. Are you doing all that you're supposed to do concerning that line of duty that you're given? Wewe uko tu busy na mambo yako, basi Mungu hataongea. Lakini wakati ambapo unajishughulisha na kazi ya Mungu, mambo ya Mungu, Mungu ananena hivi. Kwa hivyo Mose hakuomba wakati alihusika, aliona tu moto na akajishughulisha na mambo ya Mungu. Mungu akajishughulisha naye. Utakapoanza kujishughulisha na mambo ya Mungu, Mungu atanena nawe. Mungu atazungumza nawe na atakuelekeza on what to do. Hautapotea, hautafanya uamuzi ambao ni mbaya. Atakunenea with that still, soft still voice. Atakunenea wakati unataka kufanya, anakuambia stop. Unafika mahali anasababisha tu kitu. Yaani unataka kwenda kupanda kwa gari ambalo unaenda kupata ajali. Unasikia sauti ya kwambia hujafunga mlango kwa nyumba. Unaenda unafunga mlango, unakuja unapata gari limekuacha. Kumbe ni Mungu alikuwa anataka gari liende kwa sababu linaenda kupata ajali. Yaani unafika mahali unataka kuanzisha contract, unafika mahali unasikia, unasema sina peace. Unasikia sauti ikwambia ndani mwako. Unasikia tu mpaka unashiba. Kwa nini? Baadaye unagundua wale waliinvest pale walilambwa yote. Yaani unasikia Mungu akikuelekeza. Chanzo kikuu ni when you are concerned with the things of God. Unajihusisha na mambo ya Mungu. Mtu mmoja alisema kwamba wakati hutaibikia mambo ya Mungu, wakati utajitolea kwa kazi ya Mungu, Mungu naye atajitolea kwa kazi yako, kwa mambo yako, atakuelekeza. You will not make a mistake in your life in Jesus name. La kwanza tu pale, jishughulishe na kazi ya Mungu, na mengine watasema the rest is history. Utakuwa tu kushuhudia, Bwana ameniongoza, Bwana ameniepusha, Bwana amenitendea, Bwana, Bwana, Bwana. Bwana ameninenea usiku nikilala, alisema. Bwana ameninenea nikiwa natembea, Bwana alinielekea. Wow, itakuwa is your portion. May that be your portion when we are concerned and committed to the things of God. Tuendeleze hapo kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Mungu atusaidie that aweze kunena nasi na kivipi baada ya siku kujihusisha na kuwa concerned na kazi ya Bwana. Mungu akutende wema. Iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Na vile vile pia waweza make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, Click hiyo neno subscribe in case uambie sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in na Gmail account yako, click notification bell, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Asubuhi ya leo nimalizie kwa kusema kwamba iwapo watamani Mungu anene nawe, solution ni lipi? Just get committed kwa vitu zake, kwa kazi yake, na atanena nawe, atakuelekeza kwa lolote, na hutafanya mistake yoyote in life, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Victor Mandala, subscribe. Shalom and bye bye.